Wanasogea Simba, tuone kama anaweza kubadilisha jaribio hili kuwa mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba imetengwa chini, Hassan Dilunga! Nani alisema kwamba Simba wanaweza kushikwa sharubu wakiwa kwenye nyika ya nyumbani? Anatanabaisha kwamba anajua umwamba, wakati Mwadui tayari ameruhusu bao la kwanza. Anarejesha tena mchezoni, counter attack nzuri sana ikianzia kwa Luis Jose Miquissone. Angalia ukubwa ambao aliutumia John Raphael Bocco, chini kwa chini. Hassan Dilunga hakuwa na yana zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani, na Simba wanatangulia mbele. Rahisi sana, nyepesi mno, hasa kwa namna ambavyo aliifanya. HD akiongeza bao lake la saba, fanya tan, piga pasi ya juu imetembea, tuone kama itafika kwa wakati kwa Hassan Dilunga. Timam kwenye miguu ya Hassan Dilunga. Shomari Salum Kapombe ametengenezewa tena njia. Kapombe Shomari unaweka wenyewe kwenye kamba. Bamotu Bamadui banalokota wenyewe kunyavu. Presha kubwa ambayo imetengenezwa na Simba langoni mwa Mwadui, wanaona walipe fadhila. Mfalme Omar kutoka upande wa kulia anasogea juu chini, akaona ta mpira umekwama kwenye kamba yake mwenyewe. Salum Kapombe, kazi nzuri sana ya Hassan Dilunga, ameanzia kwake Luis Jose Miquissone, akamwangalia Shomari Salum Kapombe amekaa wapi kwenye harakati za kuzima moto na maji, akajikuta ameuwasha zaidi na hatimaye sasa wako nyuma mabao mawili. Ukisikia ngumu kumeza ndo ile.
Moro Online.